Nimpende nani mwenzenu nalia. Wengi mtasema nimeachwa na demu wangu, lakini sura ni ngumu, haiwezi kuwa na demu hata kidogo. Nilikuwa na msela wangu mmoja bana, anaitwa Yailanga. Sasa Yailanga hapa duniani alikuwa ni muuni kinyama, alikuwa anavuta bangi, kokeni, majani ya chai, gundi, hadi manati alikuwa anavuta. Sasa katika kuvuta vitu vyake vyote, uhuni wake, uwizi, ujambazi, Mungu siku moja akampenda, akamchukua, akaenda huko juu kusikojulikana. Sasa akafika kule mbinguni, malaika akamwambia Yailanga. Yailanga akasikia, ye baba, bofonga baba. Duniani ulikuwa unavuta bangi? Ye baba. Pombe? Ndio. Mirungi? Ndio. Malaika akaona isiwe tabu. Akasikia, nitakupa adhabu na kupeleka kwenye moto wa milele. Yailanga akasema sawa baba. Malaika akasema kama huyu mtu ni mtii, ngoja nitaweza nimuone huruma. Ngoja nimpitishe kwenye moto mdogo kabla sijampeleka kwenye ule moto mkuu usiozimaga ule. Nadhani wengi mnauelewa. Akampeleka kwenye moto mdogo. Yailanga akakaa kwa dakika chache, akasikia malaika, hapa kuna joto kinyama. Malaika akaona, umekuwa sugwe, ngoja nikupeleke kwenye ule moto usiozima. Akampeleka kule kwenye ule moto kule watu wanakokaaga kule. Yailanga alipoona anaungua, alitoka mbio, alipita na geti la kuzimu. Vop! Malaika akamwambia, Yailanga, rudisha geti pale. Nikasikia, hapana baba, naenda kuuza scraper.